Sowda Sudi ndiye mwanamke wa pekee ambaye ni fundi wa umeme Somalia. Sowda mwenye umri wa miaka 19 alisomea taaluma hiyo kwa miaka 2 katika chuo kimoja cha kiufundi Mogadishu. Wanafunzi wenzake wote walikuwa wanaume.
Aniga markaan kusoo biirayay dad badan oo ila yaabayeen, waxay dhahayeen gabaraa tahay, farsamada ragaa loogu talagalay, maxaa waxaa baratay maa weyse caafimaad waxyaabahaas dhihi jireen.
Nilipojiunga na taasisi hii, watu wengi walishangaa. Walisema wewe ni mwanamke na taaluma hii ni ya wanaume. Huwezi kusomea mambo mengine kama afya, lakini sikuyasikiliza maneno yao.
Laakiin aniga dadka warkooda maanan fiirinin. Keliya waxaan fiiriyay waxay ahayd waxa adiga nafsadaada ay jeceshahay aa horumar ku gaari karto waa maxay.
Nilikuwa nimelenga kusoma na kupata ujuzi huu wa kiufundi hasa kuhusu umeme.
Waxayna ahayd farsamada gacanta, gaar ahaan electric and solar system.
Wanawake Somalia wanakabiliwa na changamoto nyingi. Ni robo yao tu wanaweza kusoma na kuandika. Kati yao si wengi wanaokwenda shule za sekondari. Lakini muasisi wa taasisi ya kiufundi ya Haile Barise anasema wasichana wanastahili haki sawa.
Farsamada marka kama mamnuuc aha gabadhu inay barto diiniyan xataa. Islaamaan nahnay,
Katika Uislamu wasichana hawakatazwi kusoma masomo ya kiufundi. Katika Uislamu mwanaume ambaye si ndugu anakatazwa kuingia kwenye nyumba ya mjane.
waa ogtihiin inta gabdhoodoo maanta hooyo ah oo la furay oo nimankooda ka tagay oo aan gurigeeda yacni inay ka baxdo markii loo qabanayo maahane oo ajnabi lacagna ay ka qaadato iyadana wax u qabato, sow wanaag maaha.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kama kuna mafundi wanawake ambao wanaweza kurekebisha panapotokea matatizo ya umeme au mambo mengine ya kiufundi.
Sowda anafikia viwango vingine na anataka kuhakikisha kuwa wanawake wengine pia wanapata fursa sawa.
2 sano aan soo baranayay oo farsamada gacanta ahay in aan baro hablaha Soomaaliyeed, gaar hablaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Natamani kuwafunza wasichana wa Kisomali nilichojifunza hapa kwa miaka 2. Natamani pia kuanzisha taasisi nyingine ya kiufundi kwa sababu ni chache mno hapa.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa farsamo gacanta inaan dalka aniga kasoo ahaan inaan kusoo biiriyo, sida maadaama ay ku yar tahay farsamada gacanta dugsiyadooda ay ku yar tahay, maanta ay tahay xeelo bariso oo keliya, in xarumo kaleeto aan kasoo ahaan aan furo haddii Ilaahay ii suurageliyo insha Allah waqtigay noqotaba.
Mungu akijalia, nitafungua yangu mwenyewe siku moja, hata ikiwa itachukua muda mrefu.